Bless God, hallelujah. Jina la Bwana libarikiwe wapendwa, popote mliwepo. Mungu wetu ainuliwe, abarikiwe na atukuzwe milele. Ni kipindi chetu cha Amka na Bwana kinatuwezesha kila siku kuamka tukimuinua Bwana, tukimtukuza kabla ya kwenda kwenye shughuli au kufanya lolote. Ainuliwe Mungu wa milele, mwenye upendo, neema na rehema, anastahili heshima siku zote. Bila kukawia, wapendwa wangu, tusome kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ya 28 mstari wa 6 hadi ule wa 8. Panasema hivi: utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako na mambo yote utakayotia mkono mwako, naye atakubariki katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Jina la Bwana libarikiwe wapendwa. Mbele ya yote Bwana anasema atakubariki uingiapo na atakubariki utokapo. Ina maana hizi baraka Bwana anazoziahidi sio baraka za kujifunganiana chumbani na muujiza ukakukute chumbani. Anasema nitakubariki utokapo na nitakubariki uingiapo. Ina maana inahitajika uplani kutoka ili Bwana akubariki utokapo. Uende kutafuta, Bwana atakubariki. Utoke kutafuta, Bwana atakubariki. So there is such blessing ambayo Mungu anaziamuru kwa wale watu ambao wana nia ya kutafuta. Hawajui, hawaoni mbele na nyuma, lakini wanaamua kwenda kutafuta. Basi baraka za Bwana zinawafuata. Sometime watu wengi huomba, wanabaki kwenye chumba cha maombi, wanaita muujiza. Sio mbaya, lakini pia Bwana anaamuru nitakubariki utokapo. Unapotoka unaenda kutafuta, anakubariki. Unaporudi utokapo kutafuta, anakubariki. Kwa hiyo panahitajika movement ya kwenda na kurudi. Kwa hiyo sasa, kama kipindi chetu cha Amka na Bwana, wale wote wanajiandaa kutoka na kwenda kutafuta, wale wanaenda kufanya kazi zao mbalimbali, basi hiyo baraka ya Bwana ikaambatane na wewe uendapo kutafuta na urudiapo kutafuta, Bwana akubariki. Ameahidi atakubariki utokapo na atakubariki uingiapo. Usisahau adui wanainuka. Mstari wa 7 unasema waadui zako watakuja kwa njia moja, Bwana atawatawanya kwa njia saba. Ina maana utokapo kutafuta adui wanainuka. Uendapo kutafuta adui huinuka, utokapo kutafuta adui huinuka pia. Kwa nini adui huinuka? Kwa kuwa kuna baraka inaambatana na wewe wakati unatafuta. Sasa adui huinuka ili waiziwie baraka ya Bwana. Sasa Bwana aonapo hiyo imani ya kwenda kutafuta, ukimtia mbele, ukiatia mambo yako katika yeye, basi Bwana anapigana na kinachopigana na wewe. Ndio maana tuliamua kipindi cha Amka na Bwana kabla hatujafanya jambo lolote. Ndio maana unapokuwa na nia ya kutoka kutafuta na kurudi kutafuta, yote unayafanya kwa jina la Bwana, basi adui zako hata wakuinukie, Bwana atawapiga. Watakuja kwa njia moja, atawasambaratisha kwa njia saba. Unaweza kuwa na vita kazini, bosi wako amekuinukia, bosi wako amekupiga vita, usiogope. Usiogope hata kidogo, muamini Bwana. Bwana mwenyewe anajua kwamba iko roho inapokufuata utokapo na uingiapo, inataka ikuvunje moyo ili ubaki sehemu moja. Umtegemeapo Bwana, Bwana atakutetea, Bwana atawapiga kwa njia saba, watatawanyika. Basi adui wajapo, jua Bwana anaandaa. Bwana anaandaa ingine baraka. Anasema Bwana Ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako, na mambo yako utayatia mkononi mwako, naye atakubariki katika nchi. Sikia, akupayo. Sikia, adui wainukiapo, jua Bwana anaongeza kingine kiwango cha baraka. My God, haleluya! Hapo anaitia baraka juu yako, anabariki kazi za mikono yako, anakubariki katika nchi unayo aliyoikupa. Ndio maana uonapo adui anakuinukia, vita vinakuinukia katika kipindi cha kazi, jua kwamba iko baraka imeshakuja kwako na imeandaliwa. Ndio maana Biblia inasema anaandaa meza machoni pa watesi wangu. Usivunjike moyo, umeanza na Bwana na utashinda na Bwana, na Bwana yu pamoja na wewe, na Bwana yu mshindi kwako. Usiogope mpendwa wangu, usiogope ndugu yangu, baraka ya Bwana iko na wewe. Wewe unayetoka kutafuta, basi baraka ya Bwana iende na wewe, urudiapo ikuje na wewe. Adui wainukiapo, hapo ndipo Bwana huandaa baraka, na baraka itakuwa juu yako na katika kazi ya mikono yako na katika nchi Bwana aliyoikupa, kwa kuwa anaandaa meza machoni pa watesi wako. Kwa hiyo ndio maana alisema amenipaka mafuta, kikombe kimefurika. Aha, haleluya! Hubariki machoni pa watesi. Usijali, neema ya Bwana ikuinue. Anza kuomba, anza kuomba leo. Nasema piga hatua ya kutoka, hata iwe kazi ndogo, piga hatua, Bwana atabariki. Hata iwe shughuli ndogo, piga hatua, Bwana atabariki. Ninakuombea wewe usiye na kazi ya kujishughulisha, neema ikufungulie njia, mamlaka ya Bwana ikukatie njia. Begin to pray in the mighty name of Jesus. Omba, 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 omba. Siku ya leo ni ya baraka kwako. Omba mpendwa, in Jesus mighty name. Pray.